Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni kwa nini sasa serikali isikubali ama ikashauriana na taasisi za kifedha wanafunzi wa vyuo vikuu watumie vyeti vyao walivyomalizia elimu ya juu kama sehemu ya kukopea? Kwa nini hiyo moja, ili kuwasaidia waweze kujiajiri? Lakini jambo la pili ni kwa nini sasa serikali kupitia Wizara ya Ardhi wasigawe ardhi katika yale maeneo muhimu kabisa bure kwa wanafunzi wote wanaomaliza vyuo vikuu ili waweze kujiajiri kwa kufanya hizo kazi, na baada ya hapo warejeshe hiyo mikopo yao? Kwa nini msitumie hii mikakati ya muda mfupi ambayo inaweza kuwezesha hao watu kupata hiyo ajira ama kujiajiri? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa David Alnasi Silinde, mbunge wa Momba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza ni kweli katika taasisi za kifedha moja ya masharti ya mtu yeyote kuweza kupata mkopo ni uwasilishaji wa dhamana collateral ili aweze kufikia uwezo wa kuweza kupata mkopo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana na Mheshimiwa Silinde kwamba asilimia kubwa ya wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu bado hawajawa na uwezo wa kuwa na hizo collateral. Ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kupitia serikali na kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tumeona njia pekee na bora ya kuweza kusaidia kundi hili la vijana kwa kuanzia, kwanza ni kuhamasisha kukaa katika vikundi, lakini pili ni kuwawezesha kupitia mifuko mbalimbali ya uwezeshaji ambao Mheshimiwa Naibu Spika, chini ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tuna mifuko takribani 19 ya uwezeshaji inayotoa mikopo na inayotoa ruzuku ambayo ina ukwasi wa kiasi cha shilingi trilioni 1.3 kwa maana ya liquidity. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba kwa wahitimu wote wa vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu bado wanayo fursa kutumia mifuko yetu hii ambayo ina riba nafuu sana, ambayo pia inaweza ikawasaidia wakabadilisha maisha yao. Na mmoja wa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda pale Sokoine University tuna vijana wana kampuni yao wanaitwa Sugeko ambao walihitimu pale, wamekaa pamoja na vizungumza hivi sasa Sugeko wanafanya miradi mikubwa ya kilimo hapa nchini na wameanza kuwasaidia mpaka na vijana wenzao, kwa sababu walipitia utaratibu huu, serikali ikawezesha na sasa hivi wamefika mbali sana. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, la pili kuhusiana na masuala ya ardhi. Novemba mwaka 2014 Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwaitisha wakuu wa mikoa wote hapa Dodoma, likatengenezwa azimio la wakuu wa mikoa wote kwenda kutenga maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za vijana. Na Mheshimiwa Naibu Spika, juzi Waziri Mkuu amesisitiza hilo jambo, na mpaka ninapozungumza hivi sasa zimeshatengwa takribani ekari 200,000 nchi nzima kwa ajili ya shughuli za vijana, ambao maeneo haya tumeyapa jina mahususi kabisa kwamba ni Youth Special Economic Zones, ukanda maalum wa uchumi kwa ajili ya vijana. Rai yangu ni kwamba niendelee kuwaomba wakuu wa mikoa na viongozi wote katika tawala za mikoa kwa agizo la Waziri Mkuu watekeleze kwa kutenga maeneo ili vijana wengi zaidi wapate nafasi ya kwenda kufanya shughuli za ufugaji, kilimo na biashara.